Ya kwanza ni kwamba mimi nilisema ya kwamba hii Northern Kenya ili iungane na Kenya ile ingine ni lazima tutengeneze barabara ya kutosha kutoka hapa mpaka kuunganisha na Kenya ile ingine. Na mimi nimekuja hapa Mandera leo, hii Northern Kenya, niwatangazie mchana mapema ya kwamba serikali ya Kenya itajenga ile barabara kutoka kule Isiolo mpaka hapa Mandera kilomita 750 na kuweka lami, ndio tuunganishe sehemu hii na Kenya ile ingine. Watu wa Mandera, mnanisikia? Sikizeni tena. Tumeunganisha pesa ya World Bank, tumeongeza pesa ya African Development Bank, tumeunganisha pesa ya Arab Banks, tumeunganisha pesa ya serikali ya Kenya shilingi bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara. Sikizeni tena. Tayari tuko na contractors karibu saba ambao tayari wameanza kutengeneza hiyo barabara. Barabara kutoka Isiolo mpaka Kulamawe iko na contractor. Barabara ya kutoka Kulamawe mpaka Modogashe iko na contractor. Barabara ya kutoka Modogashe kuja mpaka Samatar ilikuwa under annuity, lakini sasa nimebadilisha hiyo barabara, tutajenga kutumia pesa ya serikali ya Kenya. Alafu barabara kutoka Samatar kuja mpaka Wajir iko na contractor. Barabara ya kutoka Wajir mpaka Tarbaj iko na contractor. Barabara ya kutoka Tarbaj kuja mpaka Kutulo, si namna hiyo? Hiyo barabara pia iko na contractor. Barabara ya kutoka Kutulo kuja mpaka Kobo, hiyo barabara pia iko na contractor. Na barabara ya kutoka Kobo mpaka Elwak vile vile iko na contractor. Na barabara ya kutoka Elwak mpaka Gari iko na contractor. Na ile ya kutoka Gari mpaka hapa Rhamu iko na contractor. Ile barabara ambayo sasa napangia maneno ni barabara ya kutoka Rhamu kuja mpaka hapa Mandera. Na hiyo barabara, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, hiyo barabara nitaweka pesa ya serikali ya Kenya tuweze kutengeneza, na hizo barabara zote kwa mapenzi ya Mungu, I want to complete so that hii Northern Kenya iungane na Kenya ile ingine, tutembee safari moja. Along that corridor tutajenga mashule, tutaweka mambo ya maji, tutaweka